Mnyama Simba Sports Club ameendelea kugawa dozi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Naweza nikasema ni shirikisho inaitwa. So hapo jana kulikuwa na mchezo kule nchini Tunisia ambako timu ya Faction iliweza kualika Simba katika mchezo wa nne wa kundi lao ambalo lina timu nne nafikiri, lina timu nne ambao ni Constantine, Bravo, Simba pamoja na au Faction wenyewe. So katika mchezo ule Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ambalo limefungwa na Jean Charles Ahoua dakika ya 34, na ni goli ambalo liliweza kudumu ndani ya muda wote wa mchezo na kusababisha Simba kuweza kuibuka na ushindi katika mechi ile ambayo walikuwa wako ugenini. Si kitu cha kawaida kwa timu za ukanda wa watu weusi kuweza kupata matokeo katika timu za Uarabuni. Sasa huko Tunisia pamoja na huko Misri ambako Misri, Algeria, yani unaweza ukaona kuna kaugumu fulani hivi kwenda kunini kwa Waarabu kupata matokeo na vitu vingine, lakini Simba ameweza kuvunja hiyo laana na kuweza kupata ushindi kule nchini Tunisia mbele ya Function na kusababisha Function ambaye sasa hivi hali yake ni ngumu kwenye kundi, anaburuza mkia akiwa hana alama hata moja kwenye msimamo wa kundi lao. Na ushindi huo umesababisha Simba kuweza kupanda mpaka nafasi ya kwanza, ya pili. Kabla ya mchezo huu wa Bravo pamoja na Constantine alikuwa katika ranks ile alikuwa yuko namba 1, lakini baada ya Constantine kushinda dhidi ya Bravo ameshika nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba na pointi 9 akiwa na alama sawa pamoja na timu ya Constantine, lakini Constantine yeye amemzidi Simba magoli, nafikiri ni magoli mawili amemzidi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo race za kwenda robo finali zimekuwa tamu kutokana na matokeo haya ambayo Simba amekuwa anayapata. Kwa hivyo kwa kusema kwa hesabu za haraka haraka tu, Simba anakwenda ameingiza mguu mmoja robo finali kutokana na hizi statistics ambazo zipo. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwa soka letu pia la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini Yanga pia vile vile juzi aliweza kuwakilisha vyema taifa, amemgonga TP Mazembe hapa goli 3-1, na Mzize amekuwa habari ya mjini kwenye mchezo ule kwa kuweza kutupia magoli mawili na magoli ambayo ni mazuri mno. Lakini Stephane Aziz Ki pia naye hakuwa nyuma, aliweza kutupia na kukamilisha idadi ya mabao 3-1. So Simba wanarejea hapa nchini ili kujiandaa na michezo ambayo inafuata ya klabu bingwa, na of course ligi imesimama kulingana na kutokana na mashindano ya CHAN, lakini kwa kupisha mashindano ya CHAN, kwa hivyo tutakosa utamu wa ligi kuu kwa muda mchache kidogo. Kwa hiyo lakini itarejea mapema ya, nafikiri ni miezi miwili ijayo inaweza ikarejea na tukaweza kupata ile burudani ambayo tulikuwa tunaipata siku zote. So una maoni gani kuhusiana na Simba na Yanga, vilabu vyetu ambavyo vinafanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa? Hii ni NTV.